Nalo shirika la huduma kwa wanyamapori KWS limewatuma maafisa watatu kuwatafuta na kuwanasa fisi ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa Juja. Hatua hii inafuatia shambulizi la wiki chache zilizopita ambapo mwanamke mmoja na mvulana wa miaka 9 walishambuliwa na kuuawa na fisi yao. Sharon Wamboi anatuarifu zaidi.
Wananchi tukaweza kusaidiana.
Hofu kubwa imetanda katika eneo hili la Juja, wakazi hapo wakikaa kwa wasiwasi mwingi, sababu ikiwa ni fisi wauaji ambao wamewasumbua kwa muda mrefu. Hasira na uchungu zikiwajaa wakazi baada ya mashambulizi ya fisi mara kwa mara.
Jamaa wa KWS, acha nikuambie, hawa wanaume wako hapa, mimi niko na uwezo na wengine naweza shikiliana na wao, tuwaunganishe, tuingie kwa hii bush. Mpaka saa hiyo fisi wanatusikia wako hapa. Hatuongelei ya kitu yenye iko mbali, iko tu hapa karibu nasi.
Wiki iliyopita, mwanamke mmoja alipoteza maisha baada ya kushambuliwa na fisi hao alipokuwa akielekea kazini katika shamba la kahawa. Wiki moja kabla ya hapo, mvulana mwenye umri wa miaka 9 alikumbana na hatima ile ile, jambo lililosababisha taharuki kubwa kwa wakazi hao. Sio maisha ya binadamu tu yamehatarishwa, kwani pia mifugo hawajasazwa, fisi hao wakiwalenga kondoo na mbuzi na hivyo kusababisha hasara kubwa.
Vile mi nakwambia wewe, nasikia wewe ndio wa wildlife. Hiyo fisi hesabu 1 7 days I will act. Mimi ndio nita act, na sitaki usaidizi, nitazimaliza zote.
Huduma ya wanyamapori nchini sasa imechukua hatua na kupeleka kikosi cha maafisa 20 katika maeneo ya Witeithie, Maraba, Kabati na Nyasaba ili kuwafuata na kuwakamata kwa usalama.
Wakati tunafanya hiyo operesheni ya kujaribu kuondoa hawa wanyama, tafadhalini msije karibu, mtupatie nafasi ili tuweze kufanya hii kazi, na mkitupatia nafasi ndipo sisi pia tunaweza kumaliza hili shida haraka, sivyo?
Mbunge wa eneo hili George Koimburi akiwaomba wasichukue sheria mikononi mwao na kuwaua fisi hao, huku akisisitiza umuhimu wa ushirikiano katika jamii ili kuondoa hatari hii. Sharon Wamboi, Runinga ya Citizen.